Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana, tukiwa nampiga picha mkali zaidi Tanzania, na si mwingine ni Lukamba. Lukamba, inakuwaje mzee baba?
Ni bana, ni poa babu.
Naona leo kiostazi nini?
Si unajua leo kulikuwa na maulidi ya Nasib mtoto wa Diamond, kwa hiyo lazima tu dress vitu fulani, hata ukiwa unashika kamera unaonekana smart kwenye kazi yako ya.
Ya, unapozungumzia Lukamba unazungumzia mpiga picha mkubwa sana Tanzania. Mimi kuna kitu ambacho nilipanga ninapokutana na Lukamba nimuulize, ni kwa nini umekuwa mkubwa sana na umekuwa na jina kubwa hasa ulivyokuwa ulipoingia kuwa mfanyakazi rasmi wa Diamond Platnumz, yani mpiga picha wake.
Cha kwanza unafanya kazi na msanii ambao ni brand. So brand Tanzania tu ni brand East Africa, Africa na worldwide. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi wanamtazama. Kwa hiyo ukifanya kazi yako akiiposti, watu wengi walio wanaitazama. So umeelewa? Ukubwa umekuja sio kwamba tu nafanya kazi na Diamond, lakini na mimi jinsi gani naweza nikajituma kwenye kazi yangu nikaproduce kazi nzuri. Watu wenyewe wakiiona una appreciate, unasema da dogo anafanya kitu. Umeelewa? Hiko ndo kimenifanya mimi nikawa mkubwa sana. Alafu nafikiri na ile mimi kuwa charming nini, charming na kila mtu na niko na mtu niko mimi nasema na kila mtu bro. Mimi sinaga yale makuzi ya kujiona fulani, kujiona ni fulani ni fulani, hapana, kwa sababu time, kila kitu kinaenda kwa time. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo imenisaidia kwa namna moja au nyingine mpaka mimi kwenda juu zaidi.
Ya, tunajua Tanzania kwa kuna wanamuziki wakubwa kama Rayvanny pia mwanamuziki mkubwa, Harmonize mwanamuziki mkubwa, Alikiba ni mwanamuziki mkubwa, na pia wao wanapiga picha wao. Kwa nini wapiga picha wao wasanii wao hawajulikani, lakini wewe wa Diamond Platnumz unajulikana?
Hii swali nimeshaulizwa kama si chini ya mara 6 mara 7. Kiukweli hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sasa ukiangalia kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Burna Boy. Lakini hata ukiangalia mbona mavideographer wao yani hawajulikani. Lakini ukijiuliza mbona kuna videographer wa DJ Khaled, unakuta wale kuna Ali Ivan Berry yule, unakutana kina Vinu Mwong wanajulikana. Sasa inakuwa tatizo ni yani, tatizo inakuwa ni nini? Tatizo ni nini? Moja part ya entertainment, unaelewa? Na kwa sababu watu ukiambia watu Lukamba mtu anaweza kumdefine mara si chini mara 7 mara 8 mara 10 atamdefine ni hivi, yule waruwaru, mara wewe tayari, unaelewa? Kwa nafikiri na character ya mtu mwenyewe, kama ni mtu kupoa poa sana huwezi kujulikana bro.
Ya, na Diamond pia ni mwanamuziki mkubwa sana na aliwahi kufanya kazi na wapiga picha mbalimbali, lakini wewe umeonekana still kwamba mpaka sasa hivi unazidi kudumu na Diamond Platnumz, yani muda unavyozidi kwenda unazidi kukaa naye na unazidi kufanya kazi vizuri zaidi. Wewe ni kitu gani ambayo kwa Diamond Platnumz na inakufanya uzidi kufanya naye kazi na mzidi kuaminiana mpaka sasa hivi?
Unajua kitu kikubwa ambacho kinafanya udumu sana kwenye kazi ni respect, kuheshimu kazi yako, na kuwa mfanisi kila siku, yani kwa unafanya vitu ambavyo ni vipya, unafanya vitu tofauti tofauti kila siku. Umeelewa? Na kazi yenyewe ukiipenda. Mimi naipenda sana, mimi napenda sana bro kushoot yani. Yaani mimi kwenye kushoot hapa, yani Kitanzania Tanzania East Africa hapa. Bro, yani nikiamua kushoot kweli kweli serious hamna ananifikia bro. Kiukweli yani najiona kabisa mimi kwanza na hii kwenye ile moyo tu kwamba mimi napenda kushoot. Japo content zetu ni, unajua content zetu ni ngumu sana kuweza kuzifanya kwa sababu content zetu ni za yani za pap kwa pap, yani unaelewa? Ni matukio ambayo unashuti yani kwenye mishemishe nyingi, tofauti na mtu ambaye anakaa anaandaa project. Yani yule amekaa anasema sasa mimi natuliza wiki mbili nafanya vitu vyangu taratibu. Umeelewa? Yeah. Lakini wewe ambao unaenda kwa madakika unawakimbiza mpaka hao ambao wanakaa kwenye project zao wanakaa, umeona? Kwa hiyo nafikiri ni passion, ni vitu fulani tu hivyo mwenyewe.
Unaonekana mpiga picha ambaye pia unafanya kazi ngumu sana, sababu huwa kwa matukio mengi huwa tunakutana tunakuona vile unavyopambana. Hii imetengenezwa nini kupata experience ya sometime kuwa na watu wengi sana, tumeona Lukamba na kamera yake nini yani, hii inakuwaje? Huwa sometime unapokosa content boss anakuwa analaumu sana au inakuwaje? Kwa sababu tunaona unapambana sana.
Kwa sababu unajua professional kama professional lazima kwanza ujue wajibu wako ni nini. Unajua mimi wajibu wangu ni kumbrandi msanii wangu. Okay. Unapoenda location lazima umake sure kwamba sasa bana mimi naenda kutafuta content ya msanii wangu no matter what yani. So umeelewa? Mimi hata tulienda nani wana Afrika hapa Dubai. Wakawa wamezuiwa wananiambia shoot kwa mbali. Sasa bro mimi sishuki hapa.
Mwenyewe alikuja pale sasa akaona ninavyopimishana nao, naye akamwambia pale pale, akamwambia nini hapa, kubali mtu. Nikasema kwa sababu haiwezekani. Sasa mbona kina Wizkid kina Davido mnaruhusu watu wanaingia, sisi mnaona? Nikamwambia mimi sikubali. Yaani leo hapa mtanitoa hapa na nani, yani hapa watachimbika.
Wewe kama mpiga picha msanii mkubwa sana Afrika, unaweza ukajiproud vipi kufanya kazi na mtu kama Diamond Platnumz?
I'm so proud kwa sababu sasa hivi brand yangu mimi mwenyewe kama brand yangu kwa namna moja nyingine inaweza kuwa imesimama sana au kidogo, lakini kwa namna moja au nyingine alhamdulillah nashukuru. Umeelewa? Ni jambo la kumshukuru Mungu, sababu naweza nikapita hata sehemu tu, pita sehemu nimeshangaa juzi nimepita tu airport, tulikuwa napita Addis Ababa pale, kuna watu wananiambia kama yule. Kuna vitu vingine unashangaa, unaona vitu vingine sasa kwani mimi naimba? Mimi siimbi. Unaona, siimbi, sifanye nini. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kujulikana ni kitu fulani ambacho I'm so proud, kwa sababu si kila mtu anapata nafasi hiyo.
Na tumekuona ukiwa umebase sana kwenye upande wa kupiga picha. Vipi kuhusu kwenye mambo ya video? Video lakini tunataka kuona video labda ya msanii umeshuti video ya labda Lava Lava, Rayvanny au wasanii wengine akina Mario. Hii kwa upande wako hujawahi kuitazama?
Nilibase kwanza kwenye artist content. Yani nazungumza kwenye content za wasanii. Nafikiri lakini huu mwaka ambao unaanza sasa, nafikiri nahitaji kufanya hivyo vitu kwa sababu kuna watu wengi wananiambia why yani mbona ufanyi, yani unaelewa, yani kila mtu unamuona kabisa mbona kama anatamani yeye anafanya hivi, na nafikiri na hiyo itasaidia na mimi kwa namna moja nyingine kukua zaidi, sasa kuonekana kwamba bwana hapa sasa hapa of course video music mimi nafikiria kufanya movie kubwa sana Tanzania. Nafikiria kufanya movie. Yani mimi akili yangu haijabase tu kwenye muziki. Umeelewa? Sasa najua. Yani kwa kujua kama kufanya mimi naweza nikafanya vizuri tu. Kwa hiyo najua nikifanya movie, itafanya music, itafanya. Najua. Kwa hiyo ni kuna muda ukifika wanasema kila kitu kinakuja kwenye right time. Yani. Usiforce vitu tu. Kwa hiyo ikifika mwakani umejipanga, inshallah lazima nianze kufanya hivyo vitu yani.
Unaona kabisa utakapoingia rasmi kwenye director of video, unahisi kabisa kuna kina Kenya, kina Hanscana watakukamata kweli kwa aso zako zile ambazo zinaona unavyopambana?
Amina, nikwambia Tanzania hii wakafe wafufuke, wazaliwe tena.
Kwa hiyo ni wewe ukiingia hamna ni wewe.
Nimekwambia wakafe wakafufuke, wazaliwe tena, ndo watashindana na mimi.
Na vipi tunajua kuna director pia ambaye mnafanya wote kazi WCB, director Kenny ameweza kupata tuzo ya Africa, director bora Africa. Wewe kwa upande wako kama mtu ambaye unapiga naye kazi, unaweza ukamzungumziaje director Kenny kwa hichi kitu ambacho amekipata kuleta heshima kwa taifa la Tanzania?
Kenny kwanza ni mvumilivu sana. Ni mvumilivu afu ni dogo ambaye anajituma sana. Umeona eh? Na kusema dogo ni mdogo wangu Kenny, umeelewa? Anajituma sana, umeelewa? Kwa hiyo ni ile hali ya uvumilivu, umeelewa? Mtu anavumilia, anapambana, anafanyeje, ameenda mpaka pale kufika kufanya kazi na Diamond, kwanza kufanya video. Alafu sio mtu ambaye ni mjuaji sana, yani magugo, unaelewa? Sio mtu Google. Kwa hiyo ana deserve kwa kila kitu kwa ile tuzo aliyopata. Umeelewa? Yaani katika maisha kuna vitu vingine hauhitaji kuwa Google. Kwa tu una mtu fulani ambaye unaweza unasikiliza mtu nini, alafu kuwa mvumilivu. Watu wengi wanapendaga shortcut. Bro, kufanya kazi na mastaa kubwa, kufanya kazi ni kazi sana. Umeelewa? Kwa hiyo inahitaji yani uwe na role fulani extra. Usiwe mtu alele mama tu mama mama kidogo tu kitu kidogo tu na umeelewa? Kwa hiyo hii naiongea ili baadhi ya vijana ambao wanakuja kufanya kazi ya videography, kwa sababu kuna muda utafika sisi tutaacha hizi kazi, umeelewa? Na maana sio kuacha tu kuifanya, tutaachia watu wengine, umeelewa? Tutaendelea kufanya na sisi vitu vingine kama vile wengine na wengine wanaenda kufanya vitu vingine, ndio maisha yako hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu fulani ambao ni yani wasio na changamoto ikiwapata kidogo tu basi namna gani unakata dream yako kwa sababu tu changamoto ya mtu mmoja, unaelewa? Vitu kama hivyo. Lakini hatimiliki ya picha nayo mimi, ile kupiga picha mimi ndo natimiliki, yani ile picha ni ya kwangu mimi, ni art. Photographer anaweza kukufanya.